Ninatoa wito kwa hivyo kwamba kwa Watanzania wenzangu waweze kuyatumia vyema maonyesho haya kutangaza bidhaa zetu na fursa nyingi za biashara, utalii na uwekezaji zilizopo hapa nchini. Aidha, kwa kushirikiana kwa washiriki wa nje, ninatoa wito kuyatumia maonyesho haya kutangaza bidhaa zao na hatimaye waanzishe viwanda vya kuzalisha bidhaa hizo hapa hapa nchini kwetu, kwa kuwa Tanzania ni nchi yenye rasilimali na malighafi za kutosha kwa uzalishaji viwandani. Serikali itaendelea kuwalinda wawekezaji wote wanaoamua kuanzisha viwanda hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kuwapatia vivutio maalum wawekezaji wa kimkakati na kuweka mazingira wezeshi na rafiki ya biashara. Hii ni pamoja na kuhakikisha kuwa bidhaa zisizo na viwango na bidhaa bandia hazipati nafasi ya kuingia ndani ya soko la Tanzania. Hivyo ni muhimu pia kuhakikisha kuwa bidhaa zinazoingizwa nchini ili kuoneshwa katika maonesho haya zinakidhi viwango vya kimataifa ili kuvipa changamoto viwanda vya ndani kuzalisha bidhaa zenye ubora na sio kuja kuifanya nchi yetu jalala au jaa la kuuza bidhaa zisizo na viwango. Ni matumaini yangu kwa wataalamu wetu wa kusimamia ubora wa bidhaa wamesimamia kikamilifu kuhakikisha kuwa bidhaa zote zilizopo kwenye maonesho yetu zimekidhi viwango. Ndugu zangu, nimefahamishwa kuwa mwaka huu kama mlivyosikia mwenyekiti wa bodi alivyosema kwamba makampuni 3145 ya Tanzania yameshiriki ikilinganishwa na makampuni 2956 yaliyoshiriki mwaka jana wa 2018, na mengi ya makampuni haya ni yale madogo na ya kati. Kwa washiriki wa nje, nimefahamishwa kuwa makampuni ya nje 580 kutoka nchi 35 yameshiriki ikilinganishwa na makampuni 508 yaliyoshiriki mwaka 2018 kutoka nchi 33. Kama ilivyo kwa makampuni ya Tanzania, ushiriki wa makampuni kutoka nchi za nje umekuwa wa manufaa kwa ukuzaji wa biashara zao, na hii inadhihirishwa na ongezeko la makampuni yanayoshiriki kila mwaka katika maonyesho haya. Ongezeko la ushiriki katika maonyesho haya yenye historia kubwa na maarufu katika nchi yetu na nchi za Afrika Mashariki na SADC na nchi nyinginezo ni ishara ya kukubalika kwa manufaa yake kwa jamii ya wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi. Napenda kuchukua fursa hii kuipongeza Wizara ya Viwanda na Biashara ambayo kwa kushirikiana na taasisi ya TanTrade imeanzisha maonyesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania kwa mafanikio makubwa. Hii ni hatua nzuri ya kupata soko endelevu la bidhaa za viwanda vyetu vya ndani. Hivyo basi ni vyema kwa wenye viwanda wote hapa nchini kushiriki maonyesho haya yanayofanyika kila mwezi Disemba kila mwaka ili kuwawezesha wananchi kuona kasi ya maendeleo ya uanzishwaji na ukuaji wa viwanda hapa nchini kwetu.